Mkutano wa mbunge wa Ilemela na wananchi wa kata ya Shibula, Kahama na Nyamhongolo waliopo katika manispaa ya Ilemela umeleta matumaini mapya kwa wakazi wa maeneo hayo, na hii ni kutokana na uhakika wa utatuzi wa kero zao. Kero kubwa katika mitaa na kata hizi ni ardhi, maji, matunzo ya wazee pamoja na miundombinu ya barabara.
Daraja kule kote huko hakuna umeme. Kwa hiyo tungepata ni kwa jinsi gani au ni taratibu upi ambao tunaweza tukufuata ili tuweze kupata umeme. Alafu cha pili, miundombinu kama barabara.
Naitwa Robert Katemi, ni mkazi wa hapa Ilalila. Nitoe ushauri kwa mbunge, nikuombe yale yote ambayo unasomewa kama utekelezaji wa miradi inayoendelea katika maeneo yetu, nikuombe upate nafasi ya kujiridhisha kuyapitia.
Tatizo la watu wa Buduku ni barabara. Barabara za mitaani hazipitiki. Ukitokea Lukobe kwenda Kiseke hupiti. Sasa hivi barabara zimekatika kwa ajili ya machafuko ya mvua. Mheshimiwa mbunge, tunaomba tusaidie barabara kutoka Kiseke kuja Buduku tujue tunapita wapi.
Mheshimiwa mbunge, kwa sababu soko la nyanya linatuatua na hapa jiji la Mwanza ndio linapamba moto. Je, kuna msaada wa aina yote kuwatengenezea kiwanda cha kusukuma hayo manyanya mnahitaji kitaalamu yale ya kwenye makopo sausi mato? Naomba mheshimiwa uwasaidie.
Kama ilivyo desturi ya Mheshimiwa mbunge katika ziara zake kwa wananchi, huambatana na jopo la wataalamu kutoka katika idara mbalimbali kutoka katika manispaa ya Ilemela ili kuwapatia wananchi majawabu ya papo kwa papo.
Naomba mtege masikio muweze kupata majawabu yenu, ambaye kila mmoja atapata majawabu ya swala alouliza. Na kwa sababu wakuu wa idara wote walikuwepo hapa, walikuwa wananukuu, naomba mmoja baada ya mwingine waanze kuuliza. Tukianza na mtu wa maji aanze.
Mbawala ni mhandisi wa maji manispaa Ilemela. Nimepokea maswali na changamoto nyingi kwenye sekta ya maji. Serikali kupitia miradi ya maji vijijini inatekeleza mradi mkubwa wa maji ambapo kata ya Shibura ni sehemu ya wanufaika wa mradi huu, na hapa tulipo Ilalila ni sehemu ya mradi huo. Mradi huu tenki limeshajengwa na miundombinu mingine kama vituo. Sasa hivi serikali inachofanya ni kuhakikisha kwamba chanzo cha maji Igombe kinakamilika, ambacho ndicho kitakacholeta maji maeneo yote ya Shibula pamoja na kata nyingine ambazo zinategemea chanzo hicho.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaendesha upimaji katika huu mtaa na ambacho tumefanya sio ule urasimishaji ambao watu wameuzoea. Hapa tulichokifanya kwa zaidi ya siku 40 mpaka miezi miwili, tumechukua taarifa za nyumba na maeneo ya wananchi. Baada ya kuchukua taarifa za nyumba na maeneo ya wananchi, tumefanya redesign, tumefanya design kwa maana ya kuandaa michoro ya mipango miji kutokana na namna maeneo yao yalivyokaa. Lakini
Akifafanua baadhi ya majawabu ya kero za wananchi hao, Mheshimiwa Mabula akatumia nafasi hii kuelezea jitihada zilizofanyika ili kukubaliwa kupata umeme wa REA mjini ambao mara nyingi hupatikana vijijini, huku pia akielezea baadhi ya maeneo ambayo yatapatiwa umeme huo.
Ya kwanza, eneo hili halikuwemo kwenye masuala ya umeme. Swala la umeme kwa REA kwenye kata yenu ya Shibura ambao wameanza kupata ni Semba pamoja na Buganda, ambao wao wameshaanza kuwekewa tayari, watakuwemo kwenye fursa hii ya REA 3 phase 1 ambayo inaendelea. Lakini REA 3 hiyo hiyo phase 2 inayokuja, Chabakima imo, Ibaya imo, Ilalela imo, Masemele imo, Bulyanhulu imo, Shibura, Nyamwilolelo pamoja na Kihili. Kwa hiyo hakuna eneo litakaloachwa, maeneo yote yatapata umeme. Tatizo tu ni kwamba yanakwenda kwa awamu, yanakwenda kwa awamu, na swala la upimaji kama halijafanyika.
Huwezi kuletewa umeme kwenye eneo ambalo upimaji pia haujakamilika vizuri. Na kwa vyovyote vile tunapaswa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu sisi Wanailemela hatukupaswa kuwa sehemu ya umeme wa REA kwa sababu ni manispaa. Manispaa tunahesabika ni watu wa mjini siku zote. Kumbe kuna wenzetu huku wako katika mazingira ya vijiji zaidi. Lakini nilikwenda kama mbunge wenu nikalalamika, nikaomba kwamba pamoja na kwamba tumepewa manispaa 2012, lakini maeneo yetu mengi bado yana sura ya kijiji.
Hii ni ziara ya kawaida kwa mheshimiwa mbunge katika jimbo la Ilemela, ambapo hufanya mikutano ya mara kwa mara katika kata na mitaa kusikiliza na kupokea ushauri kutoka kwa wananchi. Na mara hii ziara hii imejikita katika maeneo ambayo mara nyingi hayakupata nafasi ya kupata mikutano hii.